Haiwezekani, na kwa mujibu wa sheria sio sawa. Unapompeleka mtu mahakamani lazima umjulishe yeye. Mwenyekiti hakujulisha wakati anatolewa kwenye kituo cha polisi cha Oysterbay kupelekwa Kisutu, lakini lazima mawakili wake, kama ana mawakili, wajulishwe. Mawakili wetu hawakujulishwa, lakini hata ndugu zake waliyekuwepo Oysterbay siku anaondolewa kupelekwa mahakamani waliambiwa wanapelekwa hospitali. Kwa nini wanaendesha hili swala kinyume na utaratibu? Maana yake kuna nia ovu. Maana yake kuna nia ovu. Wanajua kesi wamebambikiza, wanafanya kwa kificho ili waweze kutekeleza nia yao. Kitu kingine cha pili ambacho nataka kuthibitisha nia ovu, ukamatwaji wa viongozi na wanachama. Mnajua kuanzia tarehe 3 mwezi huu viongozi na wanachama wetu kwenye jimbo la Segerea 10 walikamatwa. Walikamatwa wakiwa kwenye kikao cha ndani cha chama cha kuhamasisha wanachama wetu wajiandikishe kidijitali, akiwemo Julius Mwita, mkurugenzi wa makao makuu, akiwepo Asenga, mwenyekiti wa Segerea, akiwepo Masaba, wakili na katibu wa Segerea, na wengine wengi, jumla 10 walikamatwa siku ya tarehe 3 mkoani Kigoma. Polisi wameenda na gari la maji washawasha lenye ngao mbele, wameenda kuvunja kijiwe cha Chadema ambacho kimejengwa kwa ajili ya kutundika bendera ya chama. Wameenda wamegonga mara tatu, na wengi umeona kwenye mtandao wamevunja kile kijiwe. Hivi polisi wanatoka wapi kwenda kuharibu mali ya chama? Hivi polisi kwa mujibu wa sheria wana mamlaka kuharibu mali za chama? Hivi hata kama kuna nyumba imejengwa mahali ambapo sipo au barabarani, si anapelekwa mahakamani aliyejenga? Si hukumu ya mahakama inatolewa ndo inaagiza mahakama kwamba pakavunjwe? Ni polisi wanaenda kuvunja nyumba ya mtu bila kwenda mahakamani, na kile kijiwe kiko kwenye eneo sio barabarani, na kiko pale kutoka mwaka 92. Hakuna ugomvi wa barabara, hakuna ugomvi wa kiwanja. Polisi wanatoka wapi kuvunja mali za Chadema? Na hili chama tumeshaelekeza wakili wetu wa kanda ya magharibi awapeleke mahakamani OCD wa Kigoma mjini kwa jina lake. Hicho kijiwe atakuja kukijenga kwa mikono yake mwenyewe. Kuvunja kijiwe cha Chadema ni kosa la kuharibu mali, lazima tulishtaki. Na twamshitaki aliyevunja kwa jina lake, ataenda kujenga kwa mikono yake. Lakini cha pili, tarehe 2 polisi walikwenda kwenye ofisi ya kanda ya kati Dodoma, ofisi ya Chadema, wakavunja milango kwa kutumia mitalimbo. Kitendo hiki ni kosa la jinai, ni kuharibu mali, lakini polisi wanafanya hivyo. Kwa nini polisi wanakwenda kuvunja milango ya ofisi ya chama? Chama kimemwelekeza wakili wetu wa kanda ya kati afungue mashtaka dhidi ya OCD wa Dodoma mjini kwa jina lake, kwa sababu tukifungua kesi ya jinai manake mpelelezi atakuwa awe polisi. Tunafungua kesi ambayo wakili wetu ataisimamia na atakuja kujenga, atakuja kutengeneza milango hiyo yeye mwenyewe. Lazima hii kesi imfesi yeye mwenyewe. Huu ni wa jeshi la polisi, hatuwezi kuuacha.